We remind William Ruto that his ICC cases are not yet over.
Ever wondered why Rigathi Gachagua is hell-bent on taking down President Ruto, slogan by slogan, press conference by press conference?
Wewe Soprano, wewe Soprano. Huh?
According to the former DP, the answer isn't found in strategy memos or secret alliances. It is at his own dinner table. In a candid revelation, Gachagua has credited his sons as the spark behind his political rebellion. He says it was their outrage during the peak of the June 25th, 2024 Gen Z protests that pushed him to snap out of loyalty and stand up to the president.
That statement I made in Mombasa, I was pushed by my children. They follow them. Everybody listens to their children. You guys have such influence, you don't know.
Gachagua recalls the moment vividly. Ruto, live on national TV, had just branded the protesters criminals and ordered a nationwide crackdown.
It is not in order or even conceivable that criminals pretending to be peaceful protesters can rain terror against the people, their elected representatives, and the institutions established under our constitution and expect to go scot-free.
That didn't sit well in the Gachagua household.
The day Kasongo called you criminals on the 25th of June, my children turned up at the residence at 6 in the morning, two boys, and they sat me down and said, "Dad, this guy, your boss, has called us criminals. Are we criminals?" My children were asking. I said, "No, you are not. Then what is your stand in this matter?" I said, "You are not criminal, but you are just telling us. Our other peers, they need to know what is your stand." That statement I made in Mombasa, I was pushed by my children. And they told me, "You must pronounce yourself in this matter." That is how influential children are to their parents. And nobody argues with your children. So you guys, you don't know how strong you are, how persuasive you are.
And just like that, diplomacy was out the window. Gachagua fired back the same day, staging his own press conference in Mombasa, where he publicly defended the protesters and condemned the violent response ordered from State House.
As a parent, I feel the deep pain of their loss. No parent should have to bury their child, especially in such circumstances. I cry for our children. I am unable to bear the pain. My children, Kevin and Keith, are of the same generation Z. I want to put myself in the shoes of parents who have lost their young children and appreciate the pain, the anguish, the torment. Innocent young children whose only crime was to air their views in a democratic country.
That moment of defiance set off a political landslide. The rebellion triggered a string of consequences that Gachagua claims were swift and brutal.
You have paid us in kind by being so cruel and vicious against us. We are simple people. We are a very small family. Let us be.
First came the impeachment. A well-oiled campaign was launched to boot him from the office of the deputy president. Parliament moved quickly. The loyalty tests were clear. The axe fell.
And the ayes 281.
Come forward.
Then came the darker chapters. Ones Gachagua says few dare talk about. He claims that Ruto's government unleashed threats against his family, his children, the very reason he spoke out became targets.
Ndugu yangu, nchi inazama kwa sababu ya waoga. Mimi si muoga, mimi ni mzalendo wa Kenya na nimejitolea. Na hakuna mwanaume atakufa kutoka asubuhi mpaka jioni. Mwanaume atakufa tu mara moja na kuzikwa na maisha kuendelea. Mimi nimejitolea, rais anifanyie vile anataka. Akitaka kuniua, aniue, hakuna shida, Kenya itaendelea. Na hata akiniua ndio itaharibika zaidi. Wamenihangaisha sana na familia yangu. Watoto yangu wamehangaishwa sana na rais mwenyewe. Ndio anatoa agizo. Pahali walikuwa wanafanya biashara, wamekaa karibu mwaka 7, wametafuta ile mwenye hiyo building, wamemtisha afukuze watoto yangu, wamefukuzwa. Na ni sawa. Ile tu tunashangaa ni kwa nini rais anapigana na watoto. Gen Z ameteka nyara, ameua watoto ya Rigathi, anahangaisha. Kwa nini unapigana na watoto? Najua kikwetu hata kama iko vita, unapigana na mwanaume mwenzako. Upigane na wamama na upigane na watoto. Sasa unaona anapigana na Chief Justice huyu Martha Koome. Anapigana na watoto ya Rigathi Gachagua, anapigana na watoto ya Kenya. Tunataka kukuomba rais, tafadhali sipigana na wanaume wenzako, wachana na watoto. Hao watoto ya Riggy G walikupigia kura, baba yao alikusaidia. Hao ni watoto wadogo, ni vijana, hata hawajaoa. Biashara zao unaingilia nini? Unawafukuza kwa kazi kwa nini? Na ni watoto. Na ndio nafanya watu wakuchukie, wanaona wewe ni mnyama. Kwa sababu hata kama unapigana na mwanaume, kwenda mpaka watoto wake unawafuata, watoto wa mtu. Na ndio hata watu ya kanisa saa ile wamejua vile ametesa watoto yangu, wamemchukia rais sana. Wanaona amekuwa mnyama ya kupigana na watoto ya mtu. Nimeambia watoto yangu, najua nyinyi mtoto ya chui ni chui. Kwa hivyo baba yenu ameamua kupigania Kenya. So kama mtaumizwa juu ya hiyo, mkubali tu, kwa sababu sasa baba yenu amekuwa na msimamo na lazima mvumilie. Na bora wako na chakula, hata biashara yao ikifungua hakuna shida. Ile tu tunaomba rais, hiyo watoto wa bwana huwa hawa. Tafadhali na kuomba rais, don't kill my children, wachana na hawa. Wacha hii watoto wajitafutie riziki, waanze familia zao, wajipange huko mbele. Wewe pigana na mimi, kwa sababu mimi ndio tunajuana na mimi ndio nilikuwa nikakusaidia ukakuwa rais, umenigeuka, unaniingilia, unanitesa. Hata amekuwa anaambia watu ati wanitafutie mashtaka ati kama kuna pesa yote niko naye, kama iko biashara, mimi si, hakuna biashara nimefanya na hii serikali, mimi hakuna makosa.
Since then, Gachagua has gone from deputy president to resistance leader, complete with his own movement, his own party, and a steady stream of anti-Ruto soundbites that seem tailor-made for TikTok.
Wewe Soprano, wewe Soprano, Wewe Soprano, uliniahidi? Yes sir. Si nilitoa pesa? Yes sir.
Harambee! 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 Ni muongo si muongo? Kwani mtapiga makofi ya uongo bure? Kupigia Kasongo makofi ni shilingi ingine 3,000. Kasongo anyolewe asinyolewe?